Jama Rayvanny hajataka kuifanya story kati yake yeye pamoja na Feza Kessy ikabaki tu kama story, lakini namna ambavyo tumeambiwa haya ni mahusiano mapya, yani hii ni new couple, tunafikiri huenda kukawa kuna uhalisia na ukweli wa hili jambo kwa sababu moja tu. E bana, unafahamu pia kama jana Badi Mario alikuwa na jambo lake kipande cha Mlimani City ambapo alikuwa anafanya uzinduzi wa albamu yake. Sasa Rayvanny kachafua hali ya hewa, sijui ni aje ni aje kwa mrembo Feima ambaye tulimuona kipande cha Mbeya ukweni huko, wakati Vanny Boy amekwenda kwa ajili ya msiba wa kakake. Alikuwa ameambatana na Bwana Chui na alionekana kabisa akiwa na mahaba ni garagaze, na watu wakasema penzi limerudi bwana. Sema Bwana Chui da jamaa kama anamuendesha sana Feima bana, hem tulizana bana Rayvanny. Oe, mimi nakujuza kila kilichotokea jana kati ya Rayvanny pamoja na Feza Kessy kipande cha Mlimani City. Haitoshi wao kutupostia video ya pamoja wakiwa maskani wamechiri, ambapo nakumbuka hapa Hot Chamber tulikujuza juu ya video clip ambayo waliiweka kwenye mtandao wakiwa pamoja, Rayvanny akijaribu kumbembeleza Feza Kessy kwa kumpigia gita fulani hivi, mziki mzuri. Ai, noma sana, noma sana, noma sana. Basi bana mtazamaji, kuna jambo ambalo linaendelea hapa katikati kati ya Feza Kessy pamoja na Rayvanny, ambapo tunafahamu kwamba Feza Kessy before ya kuwa na ukaribu na Rayvanny kiasi hiki tumemuona kupitia pia video clip ya tulimuona kupitia video ya Harmonize kwenye ngoma inaitwa Wote, ambayo ilipelekea pia kuzua gumzo na watu wakasema eti Fedha ndiyo mrithi wa Kajala Masanja, lakini imechukua kama one week hivi sasa hivi tunamuona akiwa karibu na Bwana Chui Rayvanny wakiwa wana enjoy haswa, inaonekana kabisa wakiwa na ukaribu wa kimahusiano. Basi bana, baada ya mchana na nini kutupostia zile video clip wakiwa mjengoni kwa Bwana Rayvanny na Feza akionekana kudeka zaidi. Basi jana mida fulani jioni bana, Ray pamoja na Feza mwenyewe waliibuka wakiwa pamoja kipande cha Mlimani City na walienda na gari moja. Sasa inakuwaje hapa? Ay bana, najua na maswali mengi ya kuhoji, ila utafahamu mengi kupitia hapa hapa Kodi za Hot Chamber. Sisi tumeapa kukujuza mengi bana, so stay tuned, don't go anywhere. Kazi ni wako, mimi naitwa Samba bana. Mimi na furaha tu ya kutosha kwa sababu mimi si mmoja kati ya watu ambao huombea mabaya watu wanapofurahi. Mimi nafikiri furaha yao ni yao tu. Kingine utakachokifahamu kutokea hapa hapa Hot Chamber bana, unajua Feza Kessy ni moja kati ya celebrity ambao wamewahi kuchukua ama kubeba skendo ya kutongoza watoto wa kiume ambayo ili trend. Amewahi Feza bana kumtongoza jamaa anaitwa Sairiri Kamikaze. Alimchana bana kwamba oi Kamikaze, mimi nakuelewa sana. Sema mwamba alikuja kumvimbia hivi, alimwambia wewe Feza, bwana mimi na pisi yangu. Bana, ogopa sana. Hebu niandikie pia ujumbe wako hapo wakati nakujuza yale mengi ambayo yametokea kati ya Vanny Boy pamoja na Feza. Kama kwa mfano, especially kwa watoto wa kike, unajisikiaje yani unapomwibukia ama kumtongoza mtoto wa kiume alafu akakuchomolea hivi, yani asikubaliane na wewe, inakuwaje kwaje hiyo? Yani najua nimeeleweka bana. Hivi ni vitu ambavyo vipo sana siku hizi au vipi? Though pia kumwambia mtu ukweli sifikiri pia kama kuna ubaya, sema ile kuchomolewa. So Feza bwana ambaye kumchana Sairiri Kamikaze mtoto wa Singida alimwambia pia kwamba bro, mimi nimekuzimikia. Sairiri bana akamwambia oi Feza, mbona mimi na jamangu, mimi na bebi wangu bana, sasa inakuwaje kwaje? So hiyo hapo pia Feza Kessy ama ikutujuza. Lakini pia Feza bana amekuwa na sifa moja hivi miezi fulani nyuma hapa, miaka kadhaa iliyopita 2021 mpaka 19 20, kuwa na sifa fulani hivi ya utomboi. Yani alikuwa ni mwanamke ambaye ana sifa ya kutokupenda sana mahusiano ya watoto wa kiume. Alikuwa anatajwa pia na baadhi ya mambo ambayo sio poa. Mtu achane na hizo mambo bana. Basi bana, jana mida fulani hivi jioni, wakati Rayvanny anaingia kipande cha Mlimani City, aliingia na mrembo Feza Kessy. Kiukweli baby ni mrembo, ili hapa inabidi tuliweke wazi kabisa. Feza bana ni moja kati ya beautiful babies pia kutokea Bongo Tanzania. Bana waliingia pamoja jana mida fulani vya night Mlimani City, na nikutoe tu wasiwasi kwamba walikaa pamoja, walikaa city moja, yani pale Mlimani City wakiwa kama mtu na ntue. Hajatujuza ni nani na nani, lakini hivi ndivyo unatakiwa kufahamu. Walikuwa wameketi pamoja na waliingia pamoja, walikuja na gari moja na waliingia pamoja Mlimani City wakiwa wamekaa kama mtu na ntue. So Hebu fanya kama unaniandikia ujumbe wako juu ya hii kapo ambayo inatajwa kuja sasa hivi hapa Bongo Tanzania, Feza Kessy pamoja na Chui. Inawezekana pia ikawa ni project, mimi na tufahamu, tuendelee kusubiri, mambo ni mengi. Watu wanasema kuna vingi vinakuja. Sasa inawezekana ikawa ni ngoma mpya pia, usishangae ikawa ni Tongoze remix. Oi, noma sana bana. Leo ni weekend, sio siku ya kuchoshana sana. Una enjoy kuitazama Hot Chamber kutokea wapi? Niandikie ujumbe wako tenda sawa. Mimi na sign out bidi hapa mpaka baadaye baadaye, tuendelea kuenjoy pia pamoko. Oi.